Mwaka 2006, tarehe 6 mwezi wa 10 2006. Alizaliwa General. Alizaliwa akiwa njiti, tukiendelea kujua kwamba huyu mtoto ni njiti, lakini kumbe alikuwa na ulemavu. Mpaka miaka 2 akawa hali inazidi kuwa mbaya, ikabidi mimi nimchukue akiwa na miaka 2. Nimekaa naye kwa muda wa miaka 2 mpaka miaka 4, nikapata simu kutoka Mlali kwamba wenye watoto walemavu wote walete Mlali kwa sababu kuna kituo pale Mlali cha kuwashughulikia watoto walemavu. Madaktari wao wanakuja kutoka Italia. Nikawa nimempeleka, wakati huo nilikuwa nimeshamchukua kwenye mikono ya mama yake, nilikuwa naye mimi. Nikaenda kule, namshukuru Mungu akawa amesaidiwa. Alikuwa hakai, hatambai wala shingo ilikuwa hainyooki. Baada ya kufika pale akashughulikiwa, akafanyiwa operation ya mguu mmoja. Basi akaendelea na mazoezi, baadaye wakaniruhusu mimi nikarudi nyumbani, nikamwacha kituoni kule Mlali. Tukawa tunalipa 60,000 kwa mwezi, kila mwezi unapeleka 60,000. Nimeendelea hivyo kwa sababu kipato changu ni kidogo. Baadaye nikaja nikashindwa, ile hela ikawa inaendelea yani ikajilimbikiza mpaka ikafika 1,300,000. Baadaye nikawa nimempata profesa mmoja ambaye ni meya wa jiji sasa hivi, akanisaidia, akaenda akanilipia, wakalipa hela yote, akawa ameanza upya, tukamrudisha kule kituoni, akawa anaendelea na mazoezi. Nimeenda baadaye, kuna wafadhili ambao walikuwa wanamsaidia meya, nao wakawa wameshaondoka, walikuwa chuo wengine. Ikaanza deni tena, likaanza pale pale, nikashindwa tena, ikabidi niende nikamrudishe nyumbani. Baada ya kumrudisha nyumbani, Salma alidai, naomba bibi nisome. Kichwani yuko vizuri na anasoma, hana shida yoyote. Basi nikampeleka shule ya Ipagala, wakasema hapa haiwezekani. Nikampeleka Chaduru, akasema hamna nafasi. Nikampeleka Keindege, Keindege wakanipokea. Kwa kweli Salma alisoma pale vizuri mpaka darasa la pili. Nikamhamisha kule wakati anaingia darasa la pili. Tukawa tumeshahamia huku Kikuyu Chidachi. Kipindi hicho nilikuwa naishi Area D. Nilipofika hapa Chidachi, nashukuru walimu wakanipokea, nikamfanyia uhamisho, akawa anasoma. Tumekaa kama miezi 2, mamake akawa amefariki. Wakati huo Salma hana baba, sasa hivi hana mama. Basi baada ya mazishi na nini kila kitu, ndugu akakaa, kwa sababu alikuwa bado hajapata uwezo hata wa kutambaa. Tunampeleka na baskeli shuleni, tunamrudisha. Wakasema tumpeleke tena Mlali, tuchange tumpeleke Mlali. Kweli ndugu akawa amechanga, akatokea mama mmoja Msomali naye akanisaidia, akaenda kunilipia, tukamrudisha Mlali. Amekaa kwa muda wa miaka 2. Miaka 2 ikawa tena nimeshakwama kuhusu pesa ya kumlipia. Nilivyoona wananidai sana, ikabidi nikamchukue tena nikamrudisha. Kumrudisha nikaenda kwa mwalimu mkuu ambaye ni mwalimu mmoja alikuwa hapo shule ya Chidachi, akaniambia basi mama acha aendelee na darasa lake lile lile. Kweli ameendelea mpaka sasa hivi anaendelea na masomo, lakini kipato nilichonacho kuhusu kumshughulikia Salma kwa kweli nashindwa. Nashindwa kivipi? Kwa sababu Salma anahitaji apate choo ambacho cha sasa hivi ameshakuwa mkubwa. Kumnyanyua zamani kwa namnyanyua namnawisha anafanyaje, lakini kwa sasa hivi anashindwa, kunashindwa namna ya kumnyanyua, kumweka kwenye ndoo nimsafishe, yani nashindwa kabisa, kwa sababu mwenyewe pia nina matatizo ya moyo yananisumbua. Wakati bado na kichomi kwenye moyo, nashindwa namna ya kumshughulikia, sina mtu wa kumshughulikia. Kwa hiyo yani hizo changamoto ndo nilizonazo kwa sasa hivi. Ikiwa nikihangaika huku na kule kutafuta labda watu wa kuweza kunisaidia. Kuna kijana mmoja alinikuta Mvumi, nilikuwa nimempeleka mwanangu mwingine alikuwa anaumwa macho, akawa wanamshughulikia bibi mmoja.
Basi tukamuuliza yule kijana, mnashughulika naye? Akasema tunashughulikia watu ambao hawajiwezi, wenye matatizo. Na mimi nikamwambia na mimi pia nina mjukuu wangu. Akaniambia hamna shida,